Bebi, unaonaje ile nyumba ya kwenu kaiuze?
Tukaiuze? Maana vitu tukiiuza tutaenda wapi?
Bebi, tutanunua ya kwetu.
Hapana. Unajua wazazi wangu wameniambia ile nyumba nisiuze.
Bebi, na maana unipendi?
Mimi nakupenda ila hapana kabisa.
Kama unipendi tuachane.
Tuachane? Unajua kwa sababu yako basi nimekubali.
Kweli bebi utaiuza?
Kweli wallahi.
Ndio maana nakupendea hicho mpenzi wangu.
Kwa nini hujasaini hapo?
Unahitaji ni saini ili iweje?
Eti nini wewe? Naomba usaini hapo.
Nishakwambia mimi siko tayari kwa kusaini.
Nahitaji usaini hapo kabla sijabadilika.
Mimi siko tayari kwa kusaini.
Utasaini.
Si saini.
Rudia ndani utasaini.
Si saini.
Aha. Utasaini.
Si saini.
Utasaini.
Si saini.
Unajua kwamba Pembe Mbili na Chris hawako sawa.
Hapo hapo unajua chanzo kama ni mimi.
Unanipiga.
Na bado ndakuua tu. Yaani hapo ni onjo tu. Na kurudia mara ya mwisho. Nahitaji usaini hapo.
Na mimi nakwambiaje, siko tayari kwa kusaini. Vyovyote utakavyo, lakini mimi siko tayari.
Naenda. Nikirudi mkutano umesaini.
Du, shoga we kiboko. Imekuwaje? Unajua sio vizuri jinsi ulivyowagombanisha.
Sio vizuri kivipi? Wale si ndugu zangu.
Sawa, kazi zako.
Watajua wenyewe.
Hii ni ya mara ya mwisho. Na sitarudi tena kuongea. Nataka hii nyumba iuzwe, kila mtu apite njia yake.
Hivi kaka, una matatizo gani kweli? Eh? Kumbuka fika wazazi wamesema hii nyumba isiuzwe, lakini unang'ang'ania eti nyumba iuzwe kwa nini?
Wazazi? Wazazi kitu gani? Wazazi wamefariki kitambo. Eh? Mimi nataka hii nyumba iuzwe, kila mtu apite njia yake. Ah. Kwanza wanitoa kwenye mji.
Sijui kakangu ana matatizo gani. Kila siku yeye ndo wa mabala tu. Anang'ang'ania hii nyumba iuzwe, sijui anataka kitu gani. Hivi tukiuza hii nyumba tutaenda wapi? Hilo ni kitu kenye afikiri kwenye maisha yake, anawaza tu tuuze hii nyumba. Nimechoka sasa mimi. Wazazi, kwa nini sasa mmefariki? Ona sasa, ndugu yangu anakuwa matatizo tena. Nimekuita hapa, kuna jambo nahitaji unisaidie. Unajua yule ndugu yangu mimi ananisumbua sana kwenye akili yangu. Najua wewe ni rafiki yako sana, ukienda kuzungumza naye atakuelewa. Yule ndugu yangu, kwa nini anahitaji tuuze nyumba ya urithi? Anahitaji tuuze ile nyumba ya urithi aliyakuwa wazazi wameshasema ile nyumba tusiiuze, lakini yeye anang'ang'ania tuuze ile nyumba. Nahitaji uende kaongee naye. Hivi tukishaiuza ile nyumba, kesho kesho yake tutaishi wapi? Tutaishi wapi? Au anahitaji tubaki tunahangaika mtaani huko? Wazazi wametutafutia wakatuachia ile nyumba, wakasema ile nyumba mbaki nyie wawili mkaitunze, itawasaidia hapo baadaye, lakini yeye anang'ang'ania eti ile nyumba tuiuze.
Unajua nikwambie kitu ndugu yangu. Wewe ni rafiki yangu. Hata yule pia na yeye ni rafiki yangu. Sawa. Unajua kuna muda mimi nakuwa nakaa naye namshauri, lakini inaonekana kama vile hataki kusikia. Na inaonekana kama Yule ndugu yako anakuwa anavuta bangi sana. Kwa sababu hata sisi tukiwa naye mambo anayoyafanya achanganyikiwa. Sikiliza Chris, nikwambie. Kama ni hivyo mimi nitamtafuta. Nitaongea naye. So mimi sina mengi ya kuzungumza kama hayo.
Sawa.
Kizani ni hayo. Wewe achana naye tu.
Sawa.
Lakini mimi nitaongea naye.
Wewe nisaidie kwa hilo. Nenda ukazungumze naye kwa sababu mimi nishachanganyikiwa kwenye kichwa changu. Kila siku ananisumbua.
Sema. So mimi kuna nafasi nilikuwa naondoka, lakini leo leo nitamtafuta ili tuweze kuiongea, nimshauri.
Sawa. Sawa.
Sawa.
Ila nina tatizo.
Kichwa kimejaa matatizo, kimelemewa. Fanya hima kaka, unipumzishe. Mungu, mtetezi wangu ni wewe Baba, nitetee, nitumie mizimu ya mababu inisaidie.
Ehe, unaenda wapi na unatokea wapi?
Sasa wewe tangu lini unaniuliza naendea wapi natokea wapi? Au naelekea wapi? Sikiliza nikwambie. Yaani pele naenda au pele natokea hayakuhusu. Sivyo? Kisha kama vile unakuwa mtu mwenye unaniingilia sana katika maisha yangu. Umekosa gine kazi za kufanya?
Ah, nakuingilia.
Ya ndiyo, unaniingilia sana katika maisha yangu. Achana na mimi.
Pembe mbili. Hivi wewe kwa nini unafanya vitu bila kuwaza kwanza kama mwanaume? Eh? Mimi nimekutana na mdogo wako hapa juzi. Akanambia, oh sijui kaka, mshauri ndugu yako, rafiki yako, oh sijui anataka kuhusisha kama ni nyumba ya wazazi waliotuachia. Ndugu yangu, haya unayoyafanya wewe, pembe mbili wewe, pembe mbili wewe. Pembe mbili atakuja, yani wewe. Hey, ndugu yangu, mbele kwanza ya kufanya kitu, uwaza. Tumia akili, sawa? Hey. Ehe.
Ndugu yangu, sitaki kuongea mengi. Sivyo? Acha kuingilia mambo yetu ya mimi na Chris. Tena nisikilize kwa makini. Iwe mara yako ya mara mwisho, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya mwisho tena narudi ndani. Yaani ukipima tena tutaonana wabaya.
Utanifanya nini wewe? Hiyo ni bangi tu inakudanganya ndugu yangu. Gweti pembe mbili. Oh, iwe ya kwanza na ya mwisho, ya kwanza na ya mwisho. Wewe utanipiga wewe? Mimi mwenyewe chibonge, mimi hapa nikisema mimi nikwazike, mimi naweza kukuumiza wewe. Mimi naweza kukuumiza. Ah.
Shangazi, mimi nimekuita hapa, nahitaji unisaidie kitu kimoja. Mimi ndugu yangu ananisumbua tena sana. Ananiambia kila siku eti hii nyumba iuzwe, aliyakuwa mimi sihitaji hii nyumba iuzwe. Na unakumbuka fika wazazi wamesema hii nyumba isiuzwe, itatusaidia hapo baadaye. Lakini anasema hii nyumba yeye iuzwe tu ndo kuuzwa.
Mola na mtume. Huyu kaka yako kweli ataanza kushawishi muishi hiyo parcele. Hiyo parcele baba yenu na mama yenu alifariki, aliwachieni hiyo parcele juu wasaidieni maisha. Na kama itawasaidieni maisha, kesho kesho kutwa mtazaa au watoto mtawapeleka wapi? Nasikitika sana sana kabisa. Kwanza huyo kakako yuko wapi?
Ameondoka hapa muda si mrefu, lakini nikizani hivi iko njiani anarudi.
Aya, mimi namgoja kwa mkubwa aje.
Sawa, utakuwa umefanya tu vizuri shangazi.
Sawa. Afadhali umekuja.
Shangazi.
Abe.
Shikamoo.
Maraba, ujambo?
Sijambo.
Karibu.
Starehe.
Kaa kwanza chini.
Cha mababu ndo silaha yangu, kibuyu hicho ndo kinanitetea mimi Kristo yo.
Hii habari ambayo nasikia kwa mdogo wako aliniambia ni ya ukweli?
Shangazi, habari gani hiyo?
Mdogo wako aliniambia sasa kama wewe unamshawishi muuze hii parcel.
Mimi huyu.
Ndio.
Hivi shangazi, ingekuwa mimi nataka kuuza hii parcel, singekuwa nimekuambia wewe?
Sasa weye mkubwa wako mbona ananiambia sasa kama anakataa kama muuzi.
Shangazi, mimi nashangaa nakataa hapo mbele yako, tukiwa sisi tuko wawili. Ananiambia eti nyumba tuuze tuuze. Kila siku yeye ndo kuniambia hii nyumba iuzwe. Lakini leo nashangaa nakataa hapo mbele yako.
Sasa mi nasema hivi, mnisikilize kwa makini. Hii parsele baba yenu na mama yenu alifariki, aliwachieni parsele iwasaidieni maisha. Sasa kwa maana mimi nataondoka, hii parsele mubaki kwa usalama na msiujishi, muyache hapa hapa, itawasaidieni maisha. Ndo nasema hivyo, mnanisikia?
Ndiyo shangazi.
Mimi naondoka, mbaki kwa amani.
Hivi wewe umezani kumita shangazi hapa ndio badilisha maamuzi yangu? Maamuzi yangu yake pale pale. Yaani ni pale pale.
Na mimi nakwambiaje? Kama mipango yako ni kuuza hii nyumba, na mimi siko tayari, nitahakikisha hii nyumba haiuzwi.
Ah. Sasa ole wako. Rudie tena kumita shangazi hapa. Huyo mdomo wako huo. Kitu ambacho nitakuja kufanya, Mungu mwenyewe ndio anajua.
Ah, kichwa kimejaa matatizo, kimelemewa, fanya hima kaka, unipumzishe.
Ndugu yangu, nimesikia tatizo yako. Na saa chechi kutu hapa. Omba tu Mungu. Omba Mungu atakusaidia.
Sawa, acha tu mimi nimuombe Mungu kwa sababu kakaangu amebadilika sana. Yaani hizi siku simuelewi. Simuelewi.
Ndugu yangu pole sana. Omba tu Mungu atakusaidia kwa sababu Mungu yeye ndio mtetezi wa wanyonge. Atakusaidia.
Inabidi tu niendelee kumuomba Mungu. Najua tu kakaangu atarudi kama zamani.
Ndio ndugu yangu. Okay. Omba tu Mungu.
Sawa.
Unapita bila ya kuona watu weye.
Ah, nisamee dada yangu, nisamee tu bure.
Watu wa hizi siku kweli. Hata.
Tanisamee tu dada yangu. Sijafanya kwa makusudi.
Urithi utasikia, oh, tuze hapo ndo chanzo cha kuwa na ndugu. Kwa nini unanikosesha raha kaka, hadi unaenda kwa waganga wa kienyeji uniangushe? Kibuyu cha mababu ndo silaha yangu, kibuyu hicho ndo kina
Inabidi huyo mtu afe, inabidi afe. Lazima nipande juu chini nimuue tu, atakufa tu.
Huyu bwana ananitizama. Anitizame, asinitizame, mimi siko tayari kwa kusaini. Hapo amelamba wachuya.
Huyu dawa yake ingaliki jikoni, ikishaiva tu namripua.
Nitahakikisha maneno ya wazazi nayatimiza. Hii nyumba hakuna kuuzwa. Afanye afanyavyo tu, lakini hii nyumba hakuna kuuzwa.
Dogo, simekataa kwa upole, acha tutumie nguvu ili nibakie mmiliki wa kila kitu.
Wewe endelea kunitizama. Msimamo wangu kingali pale pale. Na Waswahili wanasema kelele za chura zimnyimi tembo kunywa maji. Kwa hiyo wewe endelea tu. Sitokata tamaa.